Ni mchezo ambao kimsingi ukiangalia kila timu ina lengo moja, kwa sababu ni mchezo ambao lazima mmoja aweze kushinda ili aendelee na safari, aendelee kuenda hatua ambayo inafuata, na ambaye anapoteza actually maana yake yeye anashindwa kwenda. Ni mechi mbili ambazo zinaenda kukupa ubingwa. Ukiangalia Singida pengine wanaamini ndo the fastest way ya wao walau kuweza kuchukua ubingwa kwenye hii nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia the same pia kwa Simba Sports Club ambao ukiangalia last season walipoteza vikombe vyote. Hii kinaweza ikawa kikombe cha kwanza wao kuweza kukipigania, kukirejesha. Kwa timu zote lengo moja ni kuweza kufuzu kwenda hatua inayofuata. Tofauti na kwenye ligi, pengine utakuta timu moja ina dream ya kuwa champion, nyingine unakuta lengo lake ni kuenda kuishia nafasi wanasemaga tatu za juu au nne za juu au tano za juu, vyovyote vile ambavyo timu itakuwa imeweka lengo lake. Lakini kwa hii mechi lazima timu iweze kushinda. Na kija kwa upande wa wekundu wa Msimbazi, wana fever ya kupoteza kila kitu last season. This season ndo season ambayo wanatamani kuprove kwamba wamefanya usajili mzuri kama ambavyo wanavyojinasibu, lakini pia wanataka kuprove kwamba wao wanaweza wakachukua kila kitu. Ukiangalia squad line, maingizo mapya, nafikiri Shabalala na Kapombe no doubts ni watu ambao wapo pale. Mchezaji ambaye ameongezwa ni mchezaji ambaye yupo kwenye eneo la ulinzi, Shemalon. Na uzuri ni kwamba kwenye mechi iliyopita miongoni mwa wachezaji ambao walicheza vizuri sana ni pamoja na Shemalon, na ikaonekana kabisa ile partnership ya yeye na Enoki Inonga imeweza kuclick. Ukija kwenye eneo la midfield, of course kuna mtu kama Fabrice Ngoma, na good thing pia kwa Fabrice Ngoma alianza vizuri kwenye mchezo ule dhidi kwenye mechi ya Simba Day. Ni miongoni mwa watu ambao baada ya kuingia kuwa introduced aliweza kuonyesha kile ambacho yuko nacho. Ni mzuri kwenye passing, mzuri pia kwenye dribbling, mzuri kwenye shooting, lakini pia mzuri pia kwenye anticipation. Kwa hiyo unaona ni ingizo jipya ambalo Simba wanaamini wameweza kuongeza kitu kwenye eneo la midfield. Lakini pia bado hapo hapo kwenye midfield kuna mtu kama Wilson Onana ambaye naye kwenye Simba Day aliweza kuonyesha ubora wake na nafikiri aliweza kupata nafasi ya kuscore. Obi ni yule Ivory Coast alikuja kuingia late, lakini hakucheza vile ambavyo wengi waliweza kutegemea. Luis Jose Miquissone, pamoja na story ni kwamba hana amenenepa, lakini kwangu mimi ambacho nakiona kwa Miquissone pengine kanakosekana ni match fitness kwa sababu ya muda mrefu ambao alikuwa amekaa bench, lakini bado kuna kitu ambacho kipo kwenye mguu wake. Kwa hiyo ukiangalia Simba maingizo mapya au ni baadhi ya wachezaji ambao Simba wamewasajili ambao unaona kabisa pengine wanaweza wakaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba kama ilivyokuwa kwa Singida tunazungumza. Kwa hiyo the same pia kwa Simba, kwa ile Simba Day squad, it's almost zaidi ya asilimia 75-80 wale wachezaji wanaweza wakaanza wakawa ndo regular startup ya kikosi cha Simba kulingana na ubora ambao wako nao, lakini pia kulingana na mahitaji ambayo wako nayo. Simba kwenye eneo la midfield, yes, Fabrice Ngoma, lakini Kanuti na Mzamiru ni watu ambao wamecheza last season, ubora wao tunaufahamu. Kwa kumuintroduce Fabrice Ngoma either kwenye first 11 inawezekana, either Kanuti au Mzamiru akampisha akaingia Fabrice, lakini kuanza na Mzamiru na Kanuti, faida pekee ambayo watakuwepo nayo Simba ni kwamba ni watu ambao wanafahamiana, ni watu ambao wanajua namna ya kucheza. Fabrice Ngoma kunaweza kuwa kuna struggle kidogo ya issue ya chemistry, namna ya kwamba mimi nakimbia hapa, wewe unakaa hapa, unachezaje? Lakini Simba tunaona wana mtu kama Clatous Chota Chama, tunafahamu uwezo wake, ubora wake timu ikiwa na mpira, lakini changamoto yake ni timu ikiwa haina mpira. Mwalimu amekuwa anamwamini sana Kibu Dennis. Hata kwenye mechi za majaribio tumeona mara kadhaa Kibu Dennis ni mchezaji ambaye amepata sana nafasi. Yaani Robertinho ameopt kumtumia sana Kibu Dennis pengine kuliko wachezaji wengine, hasa kwenye eneo la utatu kule. Kwa hiyo unaona kabisa faida pekee ambayo mwalimu anaiona kwa Kibu ni kwa sababu ni mchezaji ambaye anakupa nafasi ya kuja kuisaidia timu ikiwa haina mpira. Nguvu, agility yake na spidi yake vimekuwa ni silaha kubwa sana. Kumbuka tu hata game ya hiyo Simba Day ambayo tumekuwa tunaichukulia kama reference, kuna mipira miwili ndani ya penalty box wakati Simba inashambuliwa iliondolewa na Kibu Dennis. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mtu, na ile mechi alikuwa anacheza kama false number 9, lakini aliweza kufanikiwa kuja kuisaidia timu kurescue situation wakati timu inashambuliwa. Nafikiri ndio kitu pekee ambacho Robertinho anakipenda kwa Kibu Dennis. Lakini kiukweli ni kwamba kwenye position ya false number 9, wakati una typical number 9 mtu kama Baleke of course na Moses Phiri ambaye by then before Baleke ajaja alikuwa anacheza, kuna kitu Simba wanakimiss kwa sababu accuracy ya Kibu huwezi ukalinganisha na Baleke. Hata jicho la scoring, kwa sababu tunasema scoring is an art, kwa lazima upate artist mzuri, na no doubt Jean Baleke pamoja na Moses Phiri, the same pia hata kwa John Raphael unaweza ukasema they are better kwenye issue nzima ya scoring kuliko Kibu. Lakini Kibu ndio nimekwambia na hiyo faida nyingine ambayo mwalimu amekuwa anaiamini sana, kwa sababu pia anatambua ana mtu kama Saido Ntibazonkiza anaweza akascore, ana mtu kama Will anaweza akascore, ana mtu kama Chama anaweza akascore. Kwa hiyo Simba kwenye eneo la tatu wana watu ambao wote wana skills za kuweza kufunga, lakini ni watu ambao wanaweza kukaa na mipira. Shomari pamoja na Shabalala ni miongoni mwa silaha kubwa sana za Simba, kwa sababu Simba most of the time wakiopt kupita kwenye flanks, watu hatari zaidi wanakuwa ni Kapombe pamoja na Shabalala. Good thing ni kwamba Kevin Kijiri upande wa Shabalala, Gadi upande wa Kapombe kama watapata nafasi. Kwa Gadi anamfahamu Kapombe, anafahamu strength zake, kwa huenda mwalimu anaweza akaongeza kitu, lakini namna ambavyo wanacheza Tchakei anaweza akawa pia ni mtu ambaye anatokea pembeni kwa ajili ya kwenda kupunguza kasi pia yake na Shomari na Shabalala kuweza kuoverlap kwenda kutengeneza nafasi. Na tumeona ubora wa Fabrice Ngoma kwenye kupiga long range passes. Tumeona kwenye mechi ya majaribio alifanikiwa, kwenye Simba Day alifanikiwa pia kupiga switch of the play, kitu ambacho ni hatari zaidi kwa Simba, kwa sababu kama atakuwa anafanikiwa hiyo switch of play Fabrice Ngoma, of course hata Kanute anafanya, lakini accuracy ya Kanute sio nzuri sana. Inakuwa ni hatari zaidi kwa sababu akiswitch upande wa Shabalala ni mzuri kwa overlap na ni mzuri kwenye crossing. Akiswitch kama wako Shabalala wakaswitch kwa Kapombe, the same, Kapombe ni mzuri wa ku overlap, mzuri kwenye crossing, na tunafahamu Kapombe ndo defender ambaye ana numbers nzuri last season kwenye scoring pamoja na assist. Kwa hiyo ndio maana nasema silaha pia ya Simba ipo huko, ukiachilia mbali ubora wa Saido ambao alionyesha last season. Kwa msimu huu pengine inaweza kuwa ni muendelezo wa kile ambacho alikuwa nacho. Robertinho naye ana faida kwa sababu alikuwa na timu ingawa sio toka mwanzo, lakini aliweza kuichukua timu, amekuwepo nayo, kwa anafahamu wachezaji na hao maingizo mapya. Tumemsikia mara kadhaa akisema ni maingizo mapya mazuri ambayo yeye binafsi ameona kabisa kuna kitu ambacho kimeenda kuongezeka. Kitu pekee ambacho naweza nikasema labda pengine kinaweza ikawa tofauti kwa Simba na Singida ni extent ya pressure, kuhimili pressure. Simba anaweza akawa na pressure kubwa sana kuelekea mchezo wa leo. Sasa kama dakika zitakuwa zina count Simba hawapati matokeo, pressure waga inazidi kuongezeka. Yani the more time inaenda, timu kama ambayo inaingia kama favorite haipati matokeo, the more pressure inaongezeka. Na pressure ikiongezeka, timu ikishindwa kuweza ku maintain, the more errors zinazidi kuongezeka. Kwa hiyo inakuwa ni chance kwa second team kuweza ku capitalize those errors ambazo zimekuwa created kwa sababu ya pressure. Lakini kama Simba wataanza vizuri, Manake pia inaweza ikawa ni kazi kubwa sana ya Singida kuweza kuwarudisha Simba kwenye kucheza nao sambamba. Nikiangalia kwa upande wa Singida Fountain, naona na wenyewe ni timu ambayo of course inaweza isiwe ya kushangaza sana, lakini ni timu ambayo ina maingizo mapya mengi kwenye timu ambazo zipo ligi kuu, miongoni mwa timu ambazo zina maingizo mapya, kwa sababu kwa bahati mbaya bado timu zingine sijajua exactly idadi ya wachezaji ambao wamewaingiza. Tunaizungumzia Singida Fountain Gate, wao wameingiza wachezaji 17 wapya. Kwa hiyo unaweza ukaangalia idadi ya maingizo mapya, tafsiri yake ya haraka haraka manake pengine mwalimu wa kuridhishwa na kikosi ambacho alikuwa nacho last season, though ni kikosi ambacho kimeweza kuperform na kufikia lengo ambalo wao walijiwekea, kwa sababu msemaji wao alishanukuliwa kwamba walikuwa wanapigania nafasi 4 za juu. Kwa hiyo ukiangalia kimsingi maingizo mapya 17 kidogo inaleta maswali mengi, kwa sababu ni almost timu nzima pamoja na wachezaji wa substitution. The same kwa upande wa Simba Sports Club, na wenyewe wana wachezaji wapya zaidi ya wachezaji 7. Lakini ukiangalia Simba na wenyewe walikuwa wanahitaji kuongeza tu baadhi ya wachezaji, the same pia kwa Singida kuongeza baadhi ya wachezaji, hasa kuelekea gemu ya leo pale Tanga. Najaribu kuangalia Singida reference kwenye mchezo wao waliocheza dhidi ya AS Vita, kwa sababu ndo current competitive match ambayo walicheza, though ilikuwa ni mechi ya ushindani kwenye siku ambayo waliweza kutambulisha. Na Simba of course tutaangalia pia kwenye recent match ambayo wamecheza kwenye Simba Day. Tuone, lakini kwa haraka haraka Singida ukiangalia namna ambavyo walicheza kwenye Singida Big Day, kwanza inakupa taswira au inakupa picha wale wachezaji ambao walipata nafasi ya kuanza, inaweza kukwambia ni almost asilimia zaidi ya 80 75 wale ndio wachezaji wa kikosi cha kwanza kwa Hans. Kwa sababu hata ukiangalia siku ile walienda mpaka dakika za 60 huko 60 na ngapi ndiko ambao mwalimu alianza kufanya mabadiliko. Kwa hiyo pale na uhakika zaidi ya asilimia 75 80 wachezaji wa kikosi cha kwanza wanapatikana pale. Of course inawezekana labda Bruno ambaye alikuwa ni key player last season labda ndiye ambaye anaweza akaongezeka kwenye eneo la midfield. Lakini pia na yule defender nafikiri ni miongoni mwa wachezaji wachache ambao wanaweza wakaongezeka, lakini the rest mtu kama Beno, no doubt nafikiri anaweza kuenda kuwa goalkeeper namba 1, akina Morris Chuku, Francis Kazadi, Tchakei, Joshi, no doubt. Kwa hiyo ukiangalia namna ambavyo Singida walicheza ile mechi, unaona kwenye eneo la midfield walikuwa wana Yusuf Kagoma, of course ni mchezaji ambaye alikuwa since last season na ni miongoni mwa wachezaji ambao wacheza vizuri, lakini mwalimu alikuwa na Morris Chuku Mnigeria ambaye tulimuona pia akiwa na River Plate, ni defensive midfield, lakini kuna nyakati anaweza kukupa kucheza kama attacking. Walivyokuwa wanacheza na Yusuf Kagoma, unamuona Yusuf anakuwa kama controller, wakati Morris akiwa kama defensive and vice versa. Yusuf akiwa defensive, Chuku anakuwa kama controller. Wanakuwa wanampa nafasi nzuri Tchakei au Bruno kama atakuwa kwenye kikosi ya kuwa creator mzuri wa nafasi kwenda kucheza kule mbele kwa kina kuweka nafasi kwa kina Kazadi pamoja na kina Dickson Ambundo. Kwa hiyo ukiangalia kwenye eneo la midfield wana watu ambao wana experience nzuri, kwa sababu hata huyu Tchakei miongoni mwa watu waliocheza vizuri sana kwenye ile game ni mchezaji wa kimataifa kutoka Togo na hata national team ya Togo pia anacheza. Kwa hiyo wana watu ambao wana uwezo wa kuweza kucheza vizuri. Hofu yangu kubwa inaweza ikawa labda ni chemistry, kwa sababu ukiangalia hapa tunataja Tchakei ni ingizo jipya, Dickson, Duke Abuya naye kwenye eneo la midfield ingizo jipya, huyu Mkenya, lakini pia Morris. Kwa hiyo unaona wote hawa chemistry inaweza isiwe superb sana, lakini ni wachezaji ambao individual wako vizuri. Tunasubiri kuona namna ambavyo watapambana as a team. Kwenye ile game na AS Vita unaona kabisa kuna nyakati walikuwa na struggle kucheza as a team, ila tuliweza kuona individual brilliance. Kwenye eneo la defense line, Kevi, Gadi, whoever ambaye atapata nafasi, the same pia kwa Josh, ni watu ambao wameonyesha uwezo mkubwa. Josh tumemwona akiwa na Simba Sports Club Amecheza vizuri. Gadi hakuwa hana nafasi ya mara kwa mara kwa sababu ya position ambayo alikuwa anacheza, lakini anaenda Singida ambao kama atapata nafasi, manake anapata nafasi ya kuweza kuonyesha uwezo ambao amekuwepo nao. Kwa hiyo Singida unaona kabisa bado pia wana kikosi kipana. Tom pamoja na kwamba hajawa kwenye performance nzuri recent hivi karibuni na amestruggle sana kupata timu, lakini uwezo wake ni miongoni mwa watu ambao wanaweza wakakupa kitu. Ukija kwa mtu kama wana Deus Kaseke, nafikiri watakuwa na mtu kama Meddie Kagere, wana Kano nimemzungumzia, ambaye nafikiri ndo anaweza akawa anapishana na Abdul Mangaro kwenye eneo la defense line, au Josh Onyango, vyovyote ambavyo Hansi anaweza akaona. Na ukija kwenye technical bench, Hansi ni miongoni mwa makochi ambao wamefanya vizuri unaweza ukasema kwa nchi yetu ya Tanzania, akiwa na Young Africans, Singida by then na Singida this time around kwa last season. Kwa hiyo faida ambayo ipo nayo Hansi ni kwamba hii timu alikopo nayo last season na this season yuko nayo, kwa hiyo wachezaji wengi anawafahamu. Kwa hiyo ana nafasi kubwa sana, na the same pia anaifahamu vizuri Simba Sports Club. Wachezaji zaidi ya 50% wa Simba anawafahamu. Kwa hiyo inaweza ikawa ni task nzuri kwake au ni task ambayo ni nyepesi kwa namna fulani, kwa sababu sio timu ngeni ambayo anaenda kucheza nayo, ingawa ina maingizo mapya. Otherwise nafikiri ni miongoni mwa mechi nyingine nzuri ambayo tunaweza tukaishuhudia, kwa sababu tumeona pitch kwenye mchezo wa jana haina shida, na baadhi ya wachezaji kwa Singida the same pia kwa Simba wanaifahamu vizuri pitch. Kucheza muda wa jioni nafikiri hakuna tatizo pia kwa wachezaji wengi, kwa sababu sio mechi yao ya kuanza kucheza jioni. Kwa hiyo tusubiri kuona mchezo mwingine mzuri, na wale wadau wetu waendelee kukaa kupitia Toka Zamani TV, tutaendelea kuwapa updates za mchezo ambavyo unaendelea, yale matukio makubwa ya mchezo watayapata kupitia Toka Zamani TV. Kwa hiyo waendelee kuwa wanafamilia wa Toka Zamani TV. Ambao hawaja subscribe basi ni nafasi ya kusubscribe account yetu, lakini pia watu follow Instagram, Twitter pamoja na Facebook kwa jina la Toka Zamani TV kwa ajili ya kupata updates nyingi zaidi za mchezo wa leo, lakini pia na michezo mingine.